Mambo vipi?
Safi kabisa, burudani raha mustarehe kwenye Utamu Beach. Ally Kamwe bwana atisha sana na mabalaa mazito sana.
Mna enjoy sana.
Hii ndio Yanga, Yanga tuna enjoy raha.
Aha.
Umeona Yanga hapa, Young Z. Vijana wa Yanga ambao ndo matarajio ya wamiliki wa klabu wa baadaye.
Wewe jua hujavuka 35.
Mimi ni mwalikwa kama waalikwa wengine.
Ah, iko.
Mimi tayari ni mwanachama hai wa muda mrefu, lakini leo tumekuja kuwakaribisha wanachama wapya ambao wamejiunga kuwa wamiliki wa klabu ya Yanga hivi karibuni. Kwa hiyo tumekuja kuwapokea wenzetu na kuwakaribisha namna gani mwanachama anakuwa na sifa ya wanachama hai na namna gani mwanachama anafaidika na wanachama wake na klabu ya Yanga. Kwa hiyo tumekuja kuwapokea, lakini hawa wamepokelewa vizuri, wamepokelewa na Utamu Beach.
Lakini sasa kuna haja ya kufanya pati lote hili. Mbona mnapenda shughuli hivi Yanga?
Pati muhimu, yani bila pati shehe, hawa ni vijana. Unajua mpira una mambo mengi sana. Watu wanajua football ni dakika 90 tu. Sasa ndo pale kuna kwa na akili za kidunduka za mpira ni dakika 90, lakini ukiwa na akili ile ya Ulaya duniani kule ambako football imeendelea, mpira sio dakika 90 peke yake, mpira ni zaidi ya dakika 90.
Aha. Eh. Ndio.
Wakati mwingine unatakiwa uwe mbunifu kujua namna gani mpira uchezwi, una deal vipi na wanachama wako.
Mhm. Mhm.
Mimi naamini wakati tunaingia kwenye mfumo wa mabadiliko, rais wetu alikuja na kitu kinaitwa fan engagement. Fan engagement huwezi kuipata dakika 90 peke yake. Fan engagement unaipata nje. Lazima uwe na vitu ambavyo vitawafanya mashabiki kuwa karibu na timu yao.
Mm.
So far leo, yani hawa vijana ambao ni Young Z, tawi jipya, huwezi kuwapata kikawaida kawaida.
Mm. Mm.
Ni watu ambao wana vitu vingi ambavyo wanavipenda. Kwa mfano, Young Z ni vijana wa miaka 18 mpaka 35.
Mm.
Huo umri starehe yao mziki, wanapenda vitu kama hivi, kuenjoy, mapati pati nini. Tayari leo hapa umewafikia zaidi ya watu 500 wameingia kujiunga na wanachama wa klabu ya Yanga. Sasa binti mdogo kama huyu akijiunga na klabu ya Yanga leo, tayari una uhakika wa kuwa na mama Fatuma Karume baadaye. Yaani huo 100% unao.
Mm.
Kwa hiyo wenzetu wanaweza wasiwe na hii akili kwa sababu vijana wao unakuta ni kama Mzaramo ndo kijana, labda Kisugu. Sasa huwezi kuwa na timu unategemea kijana awe Mzaramo au nani?
Vijana wapo, watakuwa nao, sema ndo hawaonekani.
Wewe ushai kuona umri kama huu hapa wako kwa madunduka umri huu?
Tunakutana nao uwanjani.
Yanga kubwa sana. Yaani leo unaona hii.
Mm.
Naamini kuna tawi kwa sababu tuna kadi za vijana za watoto junior account. Sasa zile kadi za watoto akina Suda wale lazima hali atafikiria mara mbili mbili tena kufikiria namna gani tuwaeke pamoja watoto. Yani Suda na mtoto wa Garibu na mtoto wangu wanakaa tawi moja, tawi la watoto. Hiyo ndo Yanga. Yani huwezi kuikuta tu kipolepole, lazima kuwe na akili nyingine ya ziada. Hiyo ndo Yanga.
Mhm.
Sasa kwa wenzetu timu ile inamilikiwa na wazee. Unajua ukizungumzia Simba, unajua hapo unamzungumzia labda Simba wa Yuda yule, achana pasi milioni anahesabika kijana kwa Simba. Wallahi lazima hiyo nakupa sure kabisa. Yaani pasi milioni akikaa na Hassan Dalali, pasi milioni anahesabika ni kijana kwa sababu hayuko kwenye kundi la wale wanaomiliki Simba ile, wale wakina Mzee Dalali, wakina Kaduguda, mfano yule mbunge nani yule alikuwa mwenyekiti wao, haya Ismail Aden Rage, wale ndio wenye Simba yao kwa Simba, lakini wale ndio wenye Simba.
Mm. Nani?
Wakisema bwana wanahitaji vijana, vijana wao ndo Mzaramo, Kisugu, sijui yule Kemziwanda, ndo wa vijana wao. Lakini ukija Yanga vijana vijana kweli.
Wale si hawana mfumo wa kusajili wanachama.
Sasa utaupata wapi? Una rais mwenye akili kama Engineer Hersi, utautoa wapi? Wewe unafikiri ule mfumo umetoka toka tu labda hapa tumechukua chukua labda hapa labda Mazembe si wapi? Ule mfumo umetoka La Liga. Kuna Barcelona, kuna Real Madrid, kuna Atletico Madrid, kuna Sevilla. Sisi tumeenda pale La Liga ndo tumeenda kuchukua mfumo tumeuleta hapa. Ndio maana unaona ule mfumo saizi unafanya kazi, umeingiza wanachama vijana kwenye klabu yetu.
Ndio, ndio. Sa
Na bado tunaendelea kufanya usajili.
tuzungumzie shughuli ya leo. Hamtaki wazee kabisa. Kwa nini?
Wazee bwana wana shughuli yao maalum.
Eh.
Kwa namna ambavyo mimi nimezipata za ndani kabisa. Nilimsikia president akizungumza kwenye moja kati ya mechi akisema CEO wa klabu ya Yanga Andrew Ntine, kuna namna ya kuandaa tawi la aina ya lika lake.
Mm. Mhm. Mm. Ah.
Sasa likiandaliwa lile tutaenda kucheza Zoom na huko na bao nini, tuende tukawasalimia wazee wetu.
Lakini
Lakini kwa leo hii watu wache kidogo. Kama hapa sasa tunaenda Mbudia, si ndio? Tuko na captain pale. Captain unaitwa? Captain Twalibu anatupeleka taratibu kabisa.
Umesikia ni mwananchi kavaa na kofia.
Captain sasa anatupeleka Mbudia kidogo. Na wenzetu kule wanakuja, tunaenda Mbudia kidogo kula burudani. Sasa wazee ukimpeleka Mbudia saa hizi shekhe, yatakuwa mambo mazito.
Anafika
Leo ndio maana unaona hivi unatakiwa uwe na wawili wawili, wanne wanne kama dini inavyotaka. Ala ni wasala Waislamu raha sana.
lakini kulikuwa kuna haja gani ya shughuli hii kuifanyia huku bichi wakati ni uzinduzi tu wa tawi? Wanasema nyie Yanga mnapenda shughuli sana.
Sisi si mambo yetu, hamna, hatunaga jambo dogo kwanza. Yanga hatuna jambo dogo hata kidogo. Kila jambo tunalipa uzito wake. Ndio maana hata wakati walivyosema sisi ni wala miogo, tulienda kula miogo na samaki sato Mwanza, tukalipa uzito kwelikweli ili wakae waseme vizuri. Lakini tunapowaambia hata tunakunywa supu, mnaonaga yani sisi hatunaga jambo dogo. Jambo dogo linaweza likawa kwa madunduka, lakini kwa wananchi hatuna jambo dogo. Na hili leo ni mpaka kuchwele. Yaani wajue kabisa leo mitandao itatikisika mpaka kuchwele.
Godi, furaha wanasema inatakiwa iendane na kile uwanjani ambacho mnakifanya. Kiuhalisia Young Africans furaha inaendana, lakini mna uhakika wa consistency ya hiyo furaha? Ndio tumeanza tu ligi lakini mshaanza kuenjoy.
Tayari mimi naamini na uhakika wa consistency kwa sababu timu tunayo, viongozi wazuri tunao. Naamini umoja ambao tulikuwa tunautafuta ni umoja kati ya matawi na tawi. Haiwezekani mtu awe anaipenda klabu ya Yanga lakini hapati muda wa kuihudumia klabu yake. Si unanielewa? Yaani uyanga wako unaipa vipi thamani klabu? Lazima tujue hapo. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji nguvu ya pamoja kama hivi vijana kwenye lika lao wanatafuta, wanapata pesa, wanatumia, wanakunywa, wanafanyaje. Kuna furaha wanaipata kutoka Yanga, kuna furaha wanaipata kutoka Yanga. Sasa ile furaha unaigharamia vipi? Ukiwa mwanachama hai, manake ndio unagharamia ile furaha ya Yanga. Kwa hiyo mimi naamini hii furaha itakuwa na mwendelezo tu, sio this season. Itakuwa na mwendelezo mkubwa kwa sababu tunaendelea kupokea idadi ya wanachama wengi. Sasa hivi ni klabu yetu ya tatu Afrika kuwa na wanachama wengi.
Ndio.
Klabu ya tatu barani Afrika. Ukianja National Ahli, Zamalek, ya tatu ni Yanga. Tayari tumeshawaacha wale wa Ethiopia, lakini hebu angalia kama Zamalek sasa hivi kapotea kwenye fomu ya football. Yanga tuna uwezekano mkubwa sana huu mwaka ukikatika, tukiuanza mwaka mpya wa mashindano wa Yanga, maana Yanga tuna mwaka wetu wa kimashindano. Mwaka wetu unaanza mwezi wa 7 tarehe 1, unaisha tarehe 30 ya mwezi wa 6. Kwa tutakapofika tarehe 30 ya mwezi wa 6 tukiuanza mwaka mpya wa Yanga, naamini tutakuwa na idadi kubwa ya wanachama ambayo hata hao Zamalek hawatagusa. Sasa hapo furaha itakatika ndugu yangu. Kwani unafikiri kwa nini National Ahli ndio bingwa mara nyingi wa Champions League ya Afrika? Ana wanachama wengi wanaihudumia klabu yao, watu wanaihudumia kwa zaidi ya dola 400, mtu anatoa dola 400 kwa mwezi. Sasa shekhe, sisi ndo kwanza tuko kwenye dola 50 sijui maana tuko sisi tunalipa ndo tunaenda huko, maana sasa hivi kuna wanachama wa milioni 1 Yanga wanaotumia black card ambao tawi lao nao linaandaliwa kuzinduliwa, tawi la matajiri.
Ndo mnaenda huko.
Nyie acheni nyie. Yanga kubwa, tunaelekea kwenye mafanikio yale ambayo wanayo National Ahli au yale ambayo anayo Real Madrid.
Mtaifikia leo.
Tutayafikia kwa umoja huu ambao mimi nimeuona kwa vijana tu wamejitokeza kwa wingi. Naamini wamesema viongozi wetu kwamba haya matawi yatakuwa yanagawanywa kwenye mikoa. Kutakuwa na Yangzia kila